Watu wa Mungu na wasalimu katika jina la Yesu. Ikiwa ni siku yetu ya tatu katika ibada ya asubuhi. Mungu na wabariki sana popote ambapo unanisikia, unapoenda shamba, unapoenda shule, unapoenda kazini, Mungu awe pamoja nawe na kuongoze. Nataka tuombe ili tukaweze kushiriki na kusikia neno lake Mungu, ya kwamba ni nini ambacho Mungu anatunenea asubuhi ya leo. Maana Mungu ni Mungu mkuu, Mungu mwenye kunena na Mungu mwenye mawazo mema katika maishani mwetu. Kwa hivyo popote ulipo, na kusalimu katika jina la Yesu, na ninakuomba ukaweze kusikiliza na kumpa Mungu nafasi ya kusikia neno lake Mungu. Wacha tushukuru na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ewe Mungu wa majeshi, mwenye nguvu na utukufu, tunakuinua, tunakutukuza, tunasema hakuna mwingine kama wewe. Bwana, pokea sifa na utukufu kwa sababu ya rehema zako na nguvu zako. Hakika umekuwa Mungu mkuu na umetupa asubuhi ya leo ili tukushukuru na tukuinue. Sasa tunaomba kibali chako, rehema zako. Nasafisha hii siku kwa damu ya Yesu, na ibariki hii siku kwa Roho wako. Na ninaomba Bwana, ewe Mungu wa majeshi, ushukue mamlaka mahali hapa. Wache Roho wako Bwana akatawale katika jina la Yesu. Wingu yote ya giza naiweka chini ya mamlaka ya jina la Yesu, chini ya nyayo zangu. Na naomba Roho wako akazunguke akibariki na kufungua na kuleta mwangaza. Ni katika jina la Yesu twaomba tuamini. Amina, amina. Haleluya. Nataka tuingie katika kitabu ambacho ni cha Marko. Tutaingia kitabu cha Marko. Kitabu cha Marko 1. Hapo ndipo nataka tusome. Kitabu ni cha Marko. Kitabu cha Marko. Hapo ndipo tunasoma Marko 1:15. Marko 1:15. Maandiko inasema hivi. Maandiko inasema hivi. Aha. Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Maandiko inasema ya kwamba wakati Yesu alisikia Yohana ameshikwa na amewekwa kule gerezani, Yesu akainuka akaenda akihubiri, akaenda akihubiri akisema, wakati ni sasa na wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni mukaiamini Injili. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba tubuni, wakati umetimia, tubuni mukaiamini Injili, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Hiyo ni kusema ya kwamba siku ambazo tulizo huko duniani ni siku chache.
Na wakati Yesu alinena hayo maandiko, anatunenea hata siku ya leo ya kwamba wakati umetimia. Ni wakati mgani ambao umetimia? Ni wakati wa mwisho. Ni wakati mgani ambao umetimia? Ni nyakati za mwisho, wakati ambao kile kilichoandikwa na mitume na manabii kinatimia, wakati ambapo yale yaliyotabiriwa yameonekana waziwazi. Dunia imekuwa kama Sodoma na Gomora. Watu wamemwaga damu, watu wamechukiana, vita imeongezeka, taraka zimeongezeka, watu kuoa na kuachana. Hizo ni ishara za nyakati za mwisho. Usherati kuongezeka, hizo ni ishara za nyakati za mwisho. Ukahaba kuongezeka, hiyo ni ishara ya kwamba wakati umetimia. Wanaume kwa wanaume, hiyo ni ishara ya kusema wakati umetimia. Wanawake kuoana wenyewe, hiyo ni ishara ya kusema nyakati zimetimia, nyakati zilizotabiriwa. Uovu utakuwa mwingi duniani, watu watamkana Mungu, watu watamkataa Yesu. Wakati ndio huu uliotabiriwa. Watu wanapenda anasa, watu wanapenda chuki, watu wanapenda fitina, watu hawana upendo, watu hawana huruma, watu wamekuwa kama wanyama. Ni ishara ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Ni ishara ya kwamba Yesu amekaribia kurudi. Ndugu mpendwa, maandiko inasema wakati umetimia. Aminini Injili, uamini Injili na kutubu, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Siku tunazo hapo duniani sio siku mingi, hata ziwe siku 100 ni siku kidogo sana, ziwe siku 70 ni siku kidogo sana. Ndugu mpendwa, Mungu anasema wakati umetimia, dalili zimeonekana, majira ndiyo hii. Tuangalie wakati tulio, ndiyo tukaweze kutubu na kuamini Injili na kuokoka, kwa sababu wakati umetimia na ufalme wa Mungu uko mkononi. Kitu chochote kinaweza kufanyika kwa wakati wowote. Ufalme wa Mungu unaweza kushuka kwa wakati wowote. Yesu anaweza kurudi kwa wakati wowote. Yesu anaweza kurudi. Tubuni mukaamini Injili na mukajiandae, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Hizi ni nyakati za hatari. Watu wanauana, watu wanachinjana, wanaua watoto wadogo. Mambo imebadilika. Viongozi wenye kujipenda, wenye ufisadi, mambo ya huzuni, watu wakakosa huruma. Mtu anaiba, wanaiba hadi za wajane, wanaiba hadi za maiti. Oh, ni nyakati za mwisho, wakati watu wamejaa na upendo wa pesa, watu wakamsahau Mungu, watu wakakataa njia ya kweli. Maandiko inasema mutakapoona mambo hayo, manabii wa uongo kuongezeka, Mukajue ya kwamba nyakati za mwisho zimefika na wakati umetimia. Yesu anarudi, ufalme wake umekaribia. Ndiyo neno linasema amini Injili. Sasa uamini neno, uamini neno na ukaweza kuokoka na kutubu, kwa sababu wakati umetimia na nyakati ndizo hizi, nyakati kama za Sodoma na Gomora, nyakati kama za nyakati za Nuhu. Watu walikataa utakatifu, watu walikataa kuwa pande ya Mungu. Watu wengi wanataka kuwa pande ya shetani. Vijana wamekataa pande ya Mungu, wanataka kuwa pande ya shetani. Oh, ndugu mpendwa, toka kwa kamati ya shetani, maana anakuja kuangamizwa pamoja na malaika wake na wafuasi wake. Ndiyo Mungu anasema ya kwamba wakati umetimia, tubuni na muamini Injili, maanake Yesu amekaribia kurudi. Ni nyakati za mwisho, magonjwa itakuwa mingi, magonjwa bila dawa, watu wanakufa. Ni nyakati za hatari. Amini Injili. Wewe ambaye hujaamini Injili, utaishi hivyo bila lini? Utaendelea hivyo bila nini? Hadi lini? Mungu anauliza wewe ambaye hujaamini, umengojea nini ndio ukaweza kuamini? Wewe ambaye hujaokoka, unangojea nini ndio ukaweza kuokoka? Wewe ambaye hujatubu, unangojea nini ndio ukaweza kutubu? Na ilhali nyakati ni za mwisho, dalili zinaonekana waziwazi. Nyakati ni za hizi, unabii umetimia, maandiko iliyo neno imetimia. Ni wakati wa kuamini Injili na kubadilika, maana ufalme wa mbinguni umekaribia, kwa sababu kuna vita inaendelea hapa duniani, vita kati ya ufalme wa Mungu na vita kati ya ufalme wa Shetani. Shetani amejiinua sana ili akawapeleke watu wengi motoni na wengi wakaweza kuchomeka. Oh, toka katika njia ya shetani. Oh, okoka ukaweze kumjua Mungu, maana shetani amejiuma kidole akisema hautafika mbinguni, akisema utachomeka. Shetani anakukimbiza ndio akuue mapema, ndio usikiri, ndio uende motoni. Ni wakati wa kukimbilia Yesu, ni wakati wa kuokoka, ni wakati wa kubadilika. Ewe kijana, ewe mama, sasa ndio wakati wa kumgeukia Mungu, Mungu mwenye upendo, Mungu mwenye kukuinua, atakuokoa, atakurejesha. Amini Injili na ukaweza kutubu katika jina la Yesu. Hizi ndizo nyakati zilizokuwa zimenenwa na manabii na mitume waliposema ya kwamba haya mambo mutayaiona, haya mambo mutaisikia, haya mambo mutaishuhudia. Tuko washuhuda wa nyakati hizi za mwisho, tuko washuhuda wa kile kinafanyika katika nyakati hizi. Tumeshuhudia, maana tumekaa wakati huu uliotabiriwa. Hizi sio nyakati kama zile tulikuwa tunasema hatujaona, sasa tumeona. Hizi sio nyakati kama zile tulikuwa tunasema hatujasikia, sasa tumesikia kwa maredio, kwa matelevisheni, jinsi dunia ilivyo kama Sodoma na Gomora. Watu wanatoa mili ya watu wamekufa kwa maji, watu wameuliwa, watu Amerushwa kwa maji na magunia. Hizi ni nyakati za mwisho. Maandiko inasema watu watakosa upendo, watu watakosa huruma, watu wanakatakatana, watu wanachomana. Baba anachoma nyumba yake, mama anaua watoto wake. Hizi ndizo nyakati zilizotabiriwa. Amini Injili na ukaweze kutubu na kuokoka, maana Yesu amekaribia kurudi na muda wa dunia huu ni mchache. Ufalme wa mbinguni umekaribia. Ndugu mpendwa, ni wakati wa kutengeneza maisha yako sawa sawa. Ni wakati wa kutengeneza maisha yako sawa sawa, ukae kama vile Mungu anataka, ndio ukaweze kumuona Mungu, kwa sababu ndugu mpendwa, hatuwezi bila Mungu. Huu ndio wakati wa kutengeneza maisha ambayo unakaa uwe sawa na Mungu, kwa sababu nyakati na dalili zimebadilika na ni wakati wa mwisho, wakati wa kuiamini Injili na kubadilika. Oh, ndugu mpendwa, maandiko inasema ya kwamba katika kitabu ambacho ni cha Mfalme wa Pili, Wafalme wa Pili, hebu tusome Wafalme wa Pili pale 20, Wafalme wa Pili pale 20 kuanzia 1, maandiko inasema hivi: na siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona. Hebu sikieni, hiyo ndiyo ujumbe ya nabii Isaya. Anasema ya kwamba katika dunia hii ya kwamba tengenezeni mambo ya nyumba yenu, tengenezeni mambo yenu, maana mutaisha wala hamutapona. Dunia hii itakuja kuisha na haitapona. Sasa Mungu anasema tengeneza mambo ya nyumba yako, mambo ya maisha yako, maana siku zako ni chache. Siku zetu ni chache, siku za dunia hii ni chache. Ndugu mpendwa, tengeneza njia zako, utengeneze maisha yako iwe safi mbele za Mungu, kwa sababu siku tulizo nazo hapa duniani ni chache, na Yesu amekaribia kurudi. Ndiyo neno linasema kwamba Isaia akamwambia Hezekia ya kwamba Hezekia, siku zako ni chache. Ndugu mpendwa, leo hii ukikuja uambiwe siku zako ni chache, utengeneze maisha yako, utafanya nini? Unaambiwa siku zako ni chache, labda uko na wiki hii peke yake, labda uko na mwezi hii peke yake, labda uko na mwaka huu peke yake, labda uko na siku hii peke yako. Sasa ndugu mpendwa, tengeneza maisha yako, amini Injili, ukaweze kutubu, ukaweze kujisikiliza vizuri na Muumba wako, ujishikanishe vizuri na Muumba wako, maana siku ndizo hizi, siku za mwisho, siku zilizotabiriwa, siku zilizonenwa na manabii na mitume. Haleluya! Hizi ndizo siku ambazo Mungu anasema wakati ndio huu uliotabiriwa, wakati ndio huu ulionenwa. Tengeneza njia zako, tengeneza moyo Nyumba yako, tengeneza mienendo yako, maana siku ni chache tulizo nazo hapa duniani. Siku ni chache ambazo zimebakisha Yesu arudi. Tengeneza njia yako na ukaweza kutubu na kuamini Injili. Badilika ewe ambaye unaendelea na dhambi, ewe ambaye unaendelea na uovu, ewe ambaye hujakiri Yesu, tubu dhambi zako na ukamkiri Yesu mapema, maana siku ni chache ambazo tulizo nazo hapa duniani. Maandiko inasema ya kwamba ukisoma katika maandiko pale katika kitabu cha Luka utasikia vile maandiko inasema, Luka 21, Luka 21 pale 28, maandiko inasema hivi: basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni. Haleluya! Hebu sikia mambo hayo, maandiko inasema basi mambo hayo yaanzapo kutokea, yatakapotokea, changamkeni mukainue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Oh. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Wakati mutaona haya mambo, wakati mutasikia maonjo kama haya, wakati mutaona dunia imekuwa hivi kama Sodoma na Gomora, watoto wadogo wako katika usherati na ukahaba, tena wanabeba mimba, vijana wameingia kwa bangi, kwa ulevi, boma zimevunjika, ndoa zimevunjika, watu wanaoana leo, kesho wanaachana. Maandiko inasema mutakapoona mambo haya yameanza kutokea, changamkeni, changamkeni, amukeni, muinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Hivyo ndivyo asema Bwana. Anasema ya kwamba akawaambia mfano, utazameni mtini miti mukaone mingine yote, wakati ishapo kuchipuka, mwaona kutambua wenye ya kwamba majira ya mavuno yamekwisha kuwa karibu. Nanyi kadhalika muonapo mambo hayo yanaanza kutokea, tambueni ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Anasema kama vile munaona mukiangalia mahindi, muangalie miti ya maavocado na miti ya machungwa na mahindi hata na viazi, mukiona vimeanza kuchipuka, maua imeanza kutokea, munajua ya kwamba wakati wa mavuno umekaribia. Hata sasa muonapo haya mambo, jueni ya kwamba wakati wa mavuno ya mwisho umekaribia, wakati wa kuvuna watakatifu na kuvuna waovu umekaribia, maana mavuno imekuweko. Kama ni waovu, mavuno ni mengi ya watu waovu. Watu waliomkataa Mungu ni maovu, ni wengi, na mavuno iko, ndio wavunwe wakitupwa motoni. Mavuno iko ya watakatifu iko. Mungu anasema mtakapoona hayo, mukaweza kuinuka, mukaweza kuchangamuka, mukaweza kuamini Injili na kubadilika na kuokoka na kutubu dhambi. Manake wakati ni sasa wa kubadilika, wa kutubu dhambi zetu. Wakati ndio huu wa kuachana na marafiki. Hao marafiki unaendanisha na wao, hao marafiki unasema hao ndio wanakukula, hao ndio wanakuongoza. Toka katika hiyo kikundi ambacho ni cha kishetani, makundi ya miraa, makundi ya bangi, makundi ya ulevi, Makundi ya masengenyo, makundi ambao ni ya uovu, makundi ya ukahaba, hiyo kikundi cha ukora, hiyo kikundi cha watu wasioamini, hiyo kikundi cha watu wabaya, toka ukaweze kuokolewa. Uachane na bangi, uachane na bake, uokolewe na Yesu, maana wakati umetimia. Yesu amekaribia kurudi. Wakati ndio huu wa kubadilika na wa kukombolewa, maana Mungu akikushika atakufanyia kazi, kazi mzuri. Mungu akikushika, Mungu akikuona ukibadilika, ukija kwa Yesu, Mungu anakurejesha, Mungu anakubariki, Mungu anakuinua. Haleluya! Yesu ni mzuri, Yesu ni mkubwa, Yesu ni mwenye upendo, Yesu ni mwenye kukuvumilia. Sasa anakuita ukaweza kuokolewa, ukaweza kujiandaa, hiyo ukaweza kuokolewa. Wewe ambao unaiba kuku za watu, wewe ambao unarudi kwa mashamba ya watu, wewe unarudi kwa nyumba za watu, Mungu anakuonya akikuambia siku zako ni chache, tengeneza maisha yako, maana msumari wako uko kwa moto. Tengeneza njia zako na ukaanza kubadilika, umuishie Yesu na Yesu atakubariki, hata atakupe kazi ya kufanya. Mungu atampa kazi ya kufanya. Enyi ambao mnauza vitu ambazo ni za kuharibu watu, vitu ambazo hauwezi uzia watoto wako, Mungu anakuambia utubu na uachane na hiyo kitu ya unauza ambayo inafanya vijana waishe, wazee waishe, boma ziishe. Hiyo kitu unafanya, hiyo vitu unauza haipendezi Mungu, na unajua ni laana ambayo unajiwekea. Maana maandiko inasema wale wataharibu wao watu wa Mungu, hawa nao ni afadhali hawangezaliwa, maana watawekwa mawe ya kisei, watawekwa mawe ambao ni ya kusiaga, watawekwa mawe ya kusiaga kwa shingo yao na watatupwa kwa bahari. Hiyo ni kumaanisha bahari ya moto. Usikosee, usitupishe watu ya kwamba biashara yako inawafanya watu waishe. Biashara zinaisha, vijana wanaisha, wanakuwa watu bure, maana unawauzia vileo, unawauzia bangi na miraa. Ndugu, badilika, usiuze hizo. Hiyo sio biashara, hiyo ni laana, maana unaharibu watu. Hiyo ni kitu ambayo wewe haungeweza kuuzia watoto wako, lakini wewe unauzia watoto wa watu, unawaharibia boma zao, ndoa zao zinakwisha. Hakika haujabarikiwa, hakika ukiendelea utalaaniwa, hakika hauna wakati, hakika kile unapanda kwa watu utakuja kuvuna. Hakika wale ambao umeharibu nawe utakuja kuharibiwa, na watoto wako basi wataharibika pia, maana kile unapanda utakuja kuivuna. Tubu na ubadilishe hiyo kazi. Mungu ni mwema, atakubariki na kazi ingine. Uza hoteli, uza mkahawa, uzia watu maziwa, uzia watu mikate, sio kuuzia watu bangi na kileo. Wachana na hizo vitu, ndiyo Mungu akaweza kukubariki na kukuhurumia. Maana ndugu mpendwa, itakusaidia na nini? Ndiyo utakuwa na pesa, lakini wewe mwenyewe maisha yako utaingia motoni. Ndiyo utakuwa na pesa, lakini hautapata furaha, maana unaharibu watu na ni kuibia, unaibia watu. Haiwezekani mtu anaenda anafanya kazi, anafanya kibarua, kibarua kigumu sana, analipwa 100, 200, alafu anakuja anakupelekea, anakupelekea 100 yote. Mtu anafanya kazi, anakuja anakupelekea pesa zote kwa vileo, kwa bangi na miraa. Ndugu mpendwa, hiyo pesa haina baraka, maana hiyo ni kunyang'anya. Huyo mtu Familia yake, watoto wake amewaacha, boma yake imeharibika, mwenyewe hata viatu hana, na hausikii aibu, unachukua pesa yake, hata kiatu hana, na amepata pesa hiyo shilingi 20 anakuja anakuletea hiyo shilingi 50, hata mwenyewe hajakula, anakuja anakuletea na wewe unachukua. Oh, ndugu mpendwa, hapo hakuna baraka, hapo kuna laana, hapo kuna laana, hapo kuna laana, hakuna baraka. Tubu na ubadilishe hiyo kazi, Mungu akubariki na ingine. Oh, kazi isiyokuwa haramu, kazi isiyoua, kazi ambayo inamwabudu Mungu na kumtukuza. Maana mambo tunafanya itakuza kukurudia. Jiulize, mambo ambayo unafanya ungependa watoto wako wafanye, ama vile unafanyia watu ungependa kufanyia watu wenyu na watoto wenyu. Oh, ndugu mpendwa, wachana na hiyo biashara, ubadilike, uokoke. Wakati umetimia. Ndivyo maandiko inasema ya kwamba sasa wakati ulio nao ni mchache, asema Bwana. Sasa tengeneza njia zako na Mungu, badilika na uokoke, na ukajazwe na Roho wa Mungu, na utakuja kuokolewa. Maana usipobadilika, moto ya jehanamu inakungojea, viboko za Mungu zinakungojea, na viboko zitaanza ukiwa hapa duniani. Maandiko inasema ya kwamba wakati ulifika, naye Hezekieli akaambiwa ya kwamba tengeneza maisha yako, tengeneza nyumba yako, maana wakati umetimia na siku zako ni chache. Hezekia aliposikia hivyo, alijiita katika mkutano na akamulilia Mungu, akamuita Mungu, akamwambia Mungu, nikumbuke, kumbuka mambo niliyokutendea, sasa ninatubu, sasa niokoe, uniongezee wakati. Ndugu wapendwa, huu ndio wakati ambao ni wa kurudi katika njia za Mungu, kumulilia Mungu na kukumbuka mahali ulianguka. Utubu, uokoke na ubatize kwa jina la Yesu, na utapata ondoleo la dhambi na utapata kuokolewa. Hakuna kitu gumu mbele za Mungu, hakuna kitu gumu. Kumbukeni, mlikuwa na watu hao hao, kuna watu mlikuwa mnakunywa na wao, sasa hivi walikufa. Kuna watu mlikuwa mnafanya biashara na wao, sasa hivi wamezikwa. Mazishi ni mingi sana kuliko harusi. Watu wanakufa na tunawaacha, lakini hiyo sio mwisho yao. Wanaingia katika wakati wa furaha au wakati wa kilio. Mtu akikufa anaingia kwa furaha ama kwa kilio. Unaingia kule kwa kusiaga meno au kule kwa kufurahia. Haleluya! Maana njia ni mbili. Tengeneza njia zako, juana na Muumba wako. Mungu atakubariki, Mungu atakuinua. Mungu mwenye upendo, Mungu mwenye nguvu. Hakuna kitu Mungu hawezi kubadilisha, anaweza juu ya maisha yako. Kuokoa anaweza. Haleluya! Kukomboa Mungu anaweza. Muamini Yesu akubadilishie maisha yako. Yesu ni muweza wa yote. Kile kimeshindikana na mwanadamu, Yesu mwenyewe anaiweza. Kile kinaonekana ya kwamba kimefika mwisho, Mungu na yeye anakuja na kuanza. Hapo unafika mwisho, Mungu anaanza. Hapo unaona ya kwamba umechoka, Mungu hachoki na wewe. Mkimbilie Yesu akuokoe, akufungue, utoke katika dhambi, utoke katika mambo ya dunia. Maana mambo ya dunia Haijengi kamwe, bali inaangamiza wewe. Ya kwanza inaangamiza roho yako, ya pili inaangamiza mwili yako, ya tatu inaangamiza hata watu wako, familia au biashara. Usipookoka ni hasara tupu, maana hakuna faida. Vitu ulikuwa nazo unauza kwa sababu ya dhambi na ulevi. Kuokoka ni faida, kukosa kuokoka ni hasara katika maisha yako na hata roho yako utaipoteza, itakuwa ni hasara, utaitupa motoni. Ndugu mpendwa, ni wakati wa kubadilika, ni wakati wa kuamini Injili. Mumehubiriwa Injili kwa miaka mingi, mmehubiriwa Injili kwa muda mwingi, wahubiri wamekuwa wakihubiri, hata wengine wamekufa, wengine wamekufa, wahubiri kama wawili waliokuwa wanahubiri mchana, asubuhi, mchana mapema, walikufa, walilala, wamemaliza kazi yao. Wa pili amemaliza kazi yake, sasa watatu ana bado anakushuhudia na kukuambia ni wakati wa kubadilika, ni wakati wa kusimama na msimamo, maana Yesu amekaribia kurudi. Tangu lini utaendelea na kusikia Injili na kusimama tu hivyo? Chukua hatua, chukua nafasi. Acha kusema nitachukua hatua wakati nitamaliza miaka mangapi. Hapana, hatua ni sasa, na kama sio sasa, ni sasa hivi. Hatua ya kuokoka, hatua ya kumkaribia Yesu. Wewe ulikuwa umeokoka, ukarudia bangi, ukarudia pombe, ukarudia sigara. Okoka tena, na ukiokoka ubatizwe na uokoke na uokovu wa kweli. Uokovu wa kweli ndio unaokoa watu. Okoka na uongozwe na wale ambao wanasimama katika kiroho. Kuna makanisa ambayo inawaka moto, kuna wachungaji ambao wanawaka moto. Enda kwao uombewe, uokoke na usimame, na utadumisha imani yako. Hiyo kiu ya pombe, ya sigara, bangi na miraa na baki, hiyo kiu Mungu ataiondoa, maana Mungu ni mwenye uweza na nguvu, na hakuna kitu hata kimoja Mungu asichoweza. Nimewaona watu wakifunguliwa, nimewaona vijana wakifunguliwa wakiokoka, nimewaona vijana walikuwa walevi kwa miaka 20 lakini Mungu aliwakomboa. Leo hii hawakunywi tena. Walikuwa wanalala wakiwa wamekunywa, hawangeishi bila bangi, bila sigara, lakini walipokutana na Yesu akawabadilisha. Maana Yesu ako na nguvu ya kubadilisha, ya kuokoa. Oh, amini Yesu, hata sio kujaribu. Sasa fanya hatua ya kukuja kwake kubadilisha, maana hawezi jaribu Mungu, bali amini na uoje upendo wake. Upendo wake ni mkubwa. Kwa dunia na dhambi hakuna upendo. Ndiyo maana unaachwa huko, ukilewa unaanza kupigwa viboko na unaambiwa toka, na saa hiyo ni saa 6. Saa 6 utatoka uende wapi? Maana umelewa, pesa zako zimeisha. Sasa unaambiwa toka, tunataka kufunga, na ni saa 6. Hakuna upendo huko kwa ulevi, hakuna upendo huko kwa ulevi, hakuna. Ni Wauaji, watu wasiokuwa na upendo, watu wabaya, watu ambao hawana huruma. Huko hakuna upendo. Unaanguka, hakuna mtu anakushukua. Unalewa, unaanza kuibiwa na kuporwa. Wengine waliuliwa wakati walikuwa walevi na tumewazika, wakauliwa, akafanywa mambo mabaya. Maana huko kwa ulevi, huko ni kule nje. Maandiko inasema huko nje ndiko kuna kuwa na warogi na wachawi na umbwa na wauaji na wakora. Huko nje kwa giza kuna warogi, wachawi, wauaji huko. Na huko kwa watu ambao hawajamwamini Mungu ni giza tupu. Ni huko nje kwa giza, maana kuna maumbwa zinauma watu, maumbwa wa wanadamu zinauma watu, zinararua watu. Kuna wezi, kuna wakora, kuna wakahaba huko nje kwa giza. Maandiko inasema watafungiliwa huko nje kwa maumbwa na wachawi na wakora na wakahaba, huko ambapo kuna kusaga meno na kulia. Ndugu mpendwa, hao mnatembea na hao sio marafiki, ni maadui wako. Huko unaenda sio rafiki yako, huyo ndio adui yako namba moja, adui wa maisha yako. Hataki maisha yako iendelee, hataki uwe na familia, hataki uwe na shilingi kwa mfuko yako. Huyo ni adui namba moja, na pia ni muuaji. Anaua kesho yako, anaua watoto wako, anaua ndoa yako, anaua biashara yako. Huyo ni adui. Tokeni kwa giza, tokeni kwa hizo vikundi, vikundi baya za ulevi, vikundi baya za ukahaba, vikundi baya za bangi na miraa, vikundi baya za ushirikina. Toka, maana huko hakuna upendo, huko hakuna upendo. Shetani hajawahi kuonyesha upendo, na akikuonyesha upendo ni upendo ya uongo, maana anataka kukuua. Huko kuna unafiki mwingi, unafiki ni mwingi, unafiki ni mwingi, kujifichiana, watu wanajifichiana. Mtu anakuchekesha na kumbe ameshika kisu akudunge. Huko sio mahali ya amani. Na kama ni mahali ya amani, hebu nikuulize, hizo alama ulitoa wapi? Hizo alama uko nazo ulitoa wapi? Naona ya kwamba uko na majeraha, uso umejaa majeraha, mwili yako iko na jeraha, na unasema hawa ni marafiki. Sio marafiki, wanataka wakuangamize na wakuue. Huko kwa ulimwengu, huko katika vikundi hizo ndizo unakuja na majeraha, unakuja ukiwa hauna meno moja, unasema vita, umepigwa vita, unakuja umesema umeibiwa. Hakuna amani, hakuna amani kule kwa shetani. Toka katika vikundi ya shetani, toka vikundi za sio waokoka. Okoka na ukuje ujue upendo wa Yesu, upendo wa Yesu, mahali kila mtu anajaliwa, mahali mtu anapewa heshima, mahali mtu anapendwa ni kwa Yesu peke yake. Kujeni kwa Yesu muokolewe, mubadilike, mumjue Mungu aishie milele na milele. Maandiko imetuambia ya kwamba Yesu akasema wakati umetimia, iaminini Injili na mutubu, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Hivyo ndivyo ilivyo, ni wakati wa kujiandaa. Maandiko inasema katika kitabu ambacho ni cha Luka ya kwamba kama msafiri lala ukiwa umejiandaa. Kama msafiri ulale ukiwa umejiandaa. Hiyo ni kusema nini? Msafiri wakati anasafiri Safari huwa anajiandaa, huwa anatia mkoba wake unakuwa uko sawa, hata mfuko anakuwa ni sawa. Anaandaa nguo zake, anaandaa viatu zake. Hata kunao huwa wanalala na nguo, maana wanasafiri, wako na safari. Maandiko inasema kama msafiri vile huwa anavyosafiri, anajiandaa, nguo anaziweka tayari, viatu tayari, tena anazipiga rangi. Hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Basi kuweni tayari kama msafiri, ulale ukiwa umefunga kiatu, ulale ukiwa umebadilisha nguo hizo, maana ukiwa na hizo nguo utaamuka hivyo na utaenda safari hivyo. Ndugu mpendwa, kama msafiri, lala ukiwa umejiandaa, kesha ukiwa umejiandaa, kuwa tayari, maana dunia hii sisi ni wasafiri, sisi ni wasafiri na tunaenda huko sio kwetu. Kama msafiri, jiandae na ukae sawasawa na Mungu. Badilisha hiyo nguo ya uovu, badilisha hiyo nguo ya uovu, uvae nguo ya wokovu, vaa nguo ya wokovu, naye Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Kama msafiri, vaa viatu. Kama msafiri, lala ukiwa umevaa nguo. Kama msafiri, lala ukiwa umeweka nguo zako sawa. Kama msafiri, jiandae vizuri, maana tuko wasafiri katika dunia hii. Kama msafiri, basi lazima utubu, uachane na fitina. Wewe ambaye haujakosea, hauna upendo, tafuta upendo na watu. Wewe ambaye hauna msamaha, tafuta msamaha na mtu. Wewe ambaye bado umeweka unafiki, hasira na bado haujasameheana, tengeneza maisha yako, sameheana, tafuta urafiki kama msafiri, maana haujui siku imekaribia ya kuingia kwenye safari. Ndugu mpendwa, ndiyo maandiko inasema ya kwamba kama msafiri ulale ukiwa umejiandaa, ya kwamba wakati mwenye nyumba atakuja, bwana harusi atakuja, utagonga mlango na utafungua. Akigonga mlango utafunguliwa, utamfungulia. Kama msafiri, kesheni basi kama msafiri, ukae tayari kama msafiri, kwa sababu wakati na muda umekaribia wa kurudi Bwana Yesu. Maandiko inasema hivi katika kitabu ambacho ni cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza 4:7, Petro wa kwanza 4:7, maandiko inasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili, mukeshe katika kuomba. Yeah. Maandiko imesema nini? Basi lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili na mukeshe katika kuomba. Hivyo ndivyo maandiko inasema ya kwamba tuwe na akili na tukeshe katika kuomba, maana mwisho wa mambo yote umekaribia. Mwisho wa dunia hii, mwisho wa uongozi, mwisho wa pombe, mwisho wa fitina, mwisho wa ukora, mwisho wa mambo ya dunia hii, hata mwisho wa kanisa. Mwisho umekaribia, mwisho wa kusikia Injili, mwisho wa kuhubiriwa umekaribia. Basi maandiko inasema, basi iweni na akili. Hiyo ni kusema mchangamuke, Hiyo ni kusema muamshe akili, maana mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi kesheni na kuomba na kujitayarisha. Wenye hawajatubu watubu, wenye hawajaokoka waokoke, wenye bado wanaishi katika dhambi waachane na dhambi, maana mwisho umekaribia na Yesu amekaribia kurudi. Ndugu mpendwa, tunahitaji Mungu, tunahitaji wokovu, tunahitaji msamaha wake. Katika kitabu cha Waroma 14, Waroma 14:12, nimalizie. Waroma 14:12, maandiko inasema hivi. Waroma 12, Waroma 14:12. Acha tusome. Maandiko inasema hivi, hebu sikia. Aha. Basi ni hivyo, kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Hivyo ndivyo Mungu anasema ya kwamba basi hivyo ndivyo ilivyo, kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Maandiko inasema na Kizungu, so then every one of us shall give account of himself to God. Ya kwamba kila mtu atatoa hesabu zake, kila mtu atatoa habari yake mbele za Mwenyezi Mungu. Habari yako iko namna gani? Utatoa habari yako mbele za Mwenyezi Mungu. Maisha ambayo ulikuwa unaishi utaitoa mbele za Mwenyezi Mungu. Vile uliishi, vile ulitenda, utaitoa mbele za Mwenyezi Mungu. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Badilisha njia zako, jueni Mungu, tubuni dhambi zenyu, mukabadilike, mukamjue Mungu, Mungu mwenye uweza. Maana Mungu anasema ya kwamba tutakuja kupeana hesabu kwa maisha tunayokaa. Kuongea uliongea, maandiko inasema kwa kinywa chako, kwa maneno yako ulionena, utahukumiwa ama uokolewe. Kwa matendo yako utahukumiwa ama uokolewe. Kwa biashara yako, kwa ndoa ulikuwa nayo, itakuhukumu ama ikuokolewe. Maana kwa kila kitu tutatoa habari, utatoa hesabu vile ulitumia mwili wako. Toka katika dhambi, toka katika kikundi ambacho ni cha waovu, watu wasioamini, toka, maana wanakupotosha. Maandiko inasema ya kwamba na haya ndiyo jukumu ya mwanadamu, ni kuogopa Mungu, kutii sheria zake. Manake tuliumbwa tumtukuze Mungu na tumuinue. Wacheni tutafute kwanza ufalme wa Mungu na uhaki wake, haya mengine tutapewa. Wacheni tumuogope Mungu kwanza, wacheni tutafute kwa ufalme wake kwanza, maana tutakuja kupeana hesabu ya kila maisha tulikuwa nayo. Wewe ni mchungaji, utapatiana hesabu. Wewe unapenda sana, hey, unafurahia sana watu wakikuita pasta na hauna aibu, lakini haufanyi kazi ya Mungu, lakini haukai kama pasta, haukai kama mchungaji, hauna upendo kama yeye, hauna huruma, haufanyi kazi uliyopewa. Hiyo jina umepewa ati ni mchungaji, hiyo jina ndio itakupeleka jehanamu. Maana umeitwa mchungaji, lakini wewe maisha unayokaa sio ya uchungaji. Unaishi maisha ya ulevi, unaishi maisha ya usherati, unaishi maisha ya ukora, haufanyi kazi ya Mungu. Wengine ni wakora hata kanisani, wanawaibia watu na kuwatabiria uongo ati ndio wapate pesa na sadaka. Hiyo majina uko nayo, wewe ni bishopu, Wewe ni reverend, wewe ni nabii, wewe ni mtume au wewe ni mwinjilisti. Hiyo jina itakupeleka jehanamu kama hautafanya kama vile hilo jina linasema. Kama hiyo jina yako haina matunda, hiyo jina yako itakuwa ni mzuri ya jehanamu. Maana hauwezi kuwa wewe unaitwa mwenye biashara na haufanyi biashara. Inawezekana wewe ni mulaghai. Hawezi kuwa wewe uko na jina lakini haina matunda. Kila mti ambao hauna matunda utakuja kukatwa na kutiwa motoni. Wewe unajiita muokovu, Mkristo, umeokoka. Zaeni matunda ya kutubu. Tubuni na muzae matunda ya kutubu yanayosema mulitubu, yanayosema mumeokoka. Maana Yesu amekaribia kurudi na wakati umetimia. Mwaka huo mwingine uliisha, sasa tuko mwaka mwingine. Hatujui huu mwaka mwingine kama utaiona au kama nitaiona, lakini swali ni kwamba utaenda wapi? Kifo tunasema ni lazima tutakufa. Hey, kama Yesu atakuwa amerudi lazima utapitia hapo. Lakini swali kubwa ni hii, utaenda wapi? Utaenda wapi? Hiyo ndiyo swali kubwa. Nataka tuombe katika jina la Yesu. Wewe je, ambaye haujamkiri Yesu, haujaamini, nataka tuombe na ukaweza kuamini na kumkiri Yesu na hata kutubu na kupokea Yesu katika maishani mwako. Inawezekana ukiwa mahali unaweza, maana maandiko inasema wale watakaokiri na kinywa chao na waamini wataokolewa. Sasa umesikia Injili, amini. Sasa ukaweza kukiri na kinywa chako na utaokolewa, maana yote ni katika imani. Sio lazima uguzwe kichwa, sio lazima unione, lakini kama umesikia sauti hiyo unaweza kubadilika, maana neno la Mungu lililo hai. Tunabadilishwa na Mungu, tujamuona, lakini tumesikia sauti yake na anatubadilisha. Maana akikunenea maisha yako inabadilika. Haleluya! Wacha tuombe, rudia maombi hii. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi mwenye dhambi, ninatubu dhambi zangu, nisamehe, uniokoe, nitenganishe na dhambi, unisafishe kwa damu yako. Bwana Yesu, ninaamini ulikufa na ukafufuka. Ninaamini ulikufa juu ya dhambi yangu na ukafufuka. Ninaamini ya kwamba wewe Yesu, wewe ni Bwana na Mungu wa maisha yangu. Ni katika jina la Yesu nimetubu leo na kuamini Injili na kuamini Yesu kuja ndani yangu, uniokoe katika jina la Yesu. Ninatubu na kuamini Injili katika jina la Yesu, nimebadilika. Amen. Wacha tuombe katika jina la Yesu. Kama umeamini haya maombi ya kutubu, basi tuombe, nikuombee, na kisha uende tafute mahali unaweza kushiriki katika kanisa ya kiroho na kubatizwa kwa jina la Yesu na utaokolewa. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Jehova Mungu wa majeshi, na kuinua na kukutukuza, ulisema hakuna mwingine kama wewe. Ni asante kwa rehema zako, ni asante kwa nguvu zako. Umekuwa Mungu mkuu, hakika umetuongoza, Hakika tumekuona Bwana ukitenda mambo makuu. Jina lako lisifiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lipewe sifa, maana hakuna mwingine kama wewe. Sasa Mungu wa Israeli, wewe umetukuka, wewe umeinuliwa. Ninakuomba kwa jina lako Yesu ukaokoe watu wako, hata wale wameokoka waokoe tena, uwabadilishe Bwana, uwapashe moto wa Roho Mtakatifu na uwapashe nguvu mpya katika imani, katika jina la Yesu. Bwana Mungu wa majeshi, watu wako waliokuwa kwa giza naomba wakafunguliwa, waliokiri wakafunguliwa katika jina la Yesu. Kila minyororo yote iliyowashika, minyororo ya ulevi, minyororo ya pombe, minyororo ya sigara na bangi, Bwana naivunja katika jina la Yesu. Bwana, ninatangaza kila minyororo yote ya kishetani, ukahaba na uchawi, Baba ninaifungua katika jina la Yesu. Nayo madhabahu ya pombe na ulevi ambayo imeinuka Bwana, ninaishusha na kuiharibu katika jina la Yesu. Madhabahu ya kuua na kuharibu watoto, vijana, Bwana, madhabahu ya pombe na hiyo mikutano na iharibu katika jina la Yesu. Naivunja, naitangaza Bwana, uwafungue watu wako kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana Mungu wa majeshi, kila mahali ambapo kuna muungano wa kuua na kuharibu, Bwana na usambaratisha katika jina la Yesu. Ninatangaza kila mamlaka ya giza na ikachomeke, na itangazia moto, moto katika jina la Yesu, ukachome kila mamlaka, kila uongozi na maroho ya kuharibu boma, kuharibu ndoa, kuharibu vijana, kuharibu wazee, maroho ya vifo, maroho ya kujinyonga, na ikemea na ikashindwe katika jina la Yesu. Baba, ninaomba tumaini mpya, wape tumaini mpya, wape nguvu mpya, wafungue macho, wafungue masikio, wakakuone, wakabadilike katika jina la Yesu. Bwana Mungu wa majeshi, inua watumishi wako, inua wachungaji, inua hata kanisa, waokoe, waongoze, ili wakainue madhabahu ya damu ya Yesu katika jina la Yesu. Bwana Mungu wa majeshi, tunasalimisha Bwana hata nchi yetu mikononi mwako, hata uongozi mikononi mwako, tukiomba damu ya Yesu ikaweze kufunika nchi hii. Bwana, mahali kuna maroho ya ukabila, ya uaji, tunaisambaratisha na ikashindwe katika jina la Yesu. Baba, tunaomba kila mashambulizi yoyote ikasambaratishwe kwa jina na damu ya Yesu. Mashambulizi ya Ibilisi na ikasambaratishwe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, ninakuomba uwaokoe watu wako, uwafungue, wakujie na wakurudie. Baba, naomba uwabariki, bariki kazi ya watu wako, bariki huduma zao katika jina la Yesu. Wale wanaenda mashamba, wabariki waendapo. Wale wanaenda kazini, wabariki wanaporudi. Wale wanaenda mashuleni, wengine wanaenda katika kazi zingine na Injili, Bwana waongoze na wabariki. Mungu wa majeshi, wale wanakaa kwa nyumba zao, wabariki na waongoze katika jina la Yesu. Kisha utuandae sote na utukumbuke katika ufalme wa mbinguni. Bwana, tunasalimisha mahitaji yetu ya kila siku, hata mahitaji yetu ya ufalme mikononi mwako, tukiomba unatujua vyema na unatuwazia mawazo mema. Katika jina la Yesu tunakushukuru na kukuinua. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amina, amina, amina. Iweni na amani katika jina la Yesu.
I greet you in the mighty name of Jesus. I want to encourage The brethren and all the people who love the Lord and who love God. I want to tell those who love Jesus Christ and those who love this channel and those who love the gospel of God, if I have become a blessing to you, also become a blessing to me, that I may become a blessing to other people. There are people who need to be reached by the gospel. Jesus said that this gospel of the kingdom of God will be preached to all the nation, to all the corners of the world. How will this gospel of the kingdom of God be preached without financially, without your prayers, without your support? Let us contribute to the kingdom of God so that we may reach the lost soul wherever they are. Jesus Christ is coming and the kingdom of God is near. I am encouraging you, the brethren, support those who are preaching the kingdom of God and encourage them, because your prayers is our support, is our strength. Your support is our fuel for the gospel to reach the lost soul, or for the gospel to go, for the gospel to move to other country, for the gospel to move to other people, for the lost soul to be reached by the gospel. There must be somebody who have stood with the gospel. Become that somebody who will stand with the gospel so that people might be saved, the lost soul might be saved. To preach the word of God is free, but to travel, to reach those lost souls, it is money, it is fuel. There are much more that are needed in the gospel. And Jesus said that those who are called to preach the gospel, they will live by the gospel. They will eat by the gospel. Our everything is in the work of God. For Paul said that those who are called to preach the gospel shall live by the gospel, shall eat by the gospel. So you are welcome to become a partner in the work of God. Pray for the missionary, support the missionary, and the Lord will bless you in the mighty name of Jesus.